ni juu ya kufutwa kwa kesi zenye mwelekeo wa kisiasa na kuachiwa kwa wafungwa wa kisiasa. Jambo la tano ni juu ya kurekebishwa au kufutwa kwa sheria kandamizi katika nchi yetu. Jambo la sita ni kushughulikia masuala yanayohusu viongozi, wanachama na watu walioshambuliwa, kupotea au kuuawa kwa sababu za kisiasa. Jambo la saba ni juu ya kilichotokea hapo katikati kwenye bunge ambacho kimesababisha pamoja na mambo mengine kuvurugwa kwa kambi ya upinzani bungeni kimuundo, kitaasisi, kiutendaji, kikanuni na mambo yanayoshabihiana na hayo. Kwa pamoja na kuwa hatuko kwenye kambi rasmi ya upinzani bungeni, lakini tunapotazama mbele kama taifa tunahisi kuna mambo yanayohitaji kurekebishwa ambayo ni sehemu ya mazungumzo yatakayokuwa yanaendelea. Jambo la nane ni juu ya hakikisho la usalama kwa viongozi na wakimbizi wengine wa kisiasa walioko nje ya nchi kwa sababu za kisiasa. Jambo la tisa ni juu ya kuondolewa bungeni kwa waliokuwa wanachama 19 wa Chadema. Jambo la 10 ni juu ya kushughulikia madhara mbalimbali kwa ujumla ambayo yamewakumba watu mbalimbali na viongozi mbalimbali kwa sababu ya kukandamizwa kwa demokrasia, kukandamizwa kwa haki katika taifa letu. Kwa haya ni masuala 10 ndani ya ajenda moja. Nimesema nitasema hayo machache katika hatua ya sasa. Lakini nimewaita kuwajulisha tu kwamba mwanzo huu wa mazungumzo utafuatiwa na hatua nyingine za mazungumzo. Ombi langu kwa wanachadema na Watanzania ni kuwa watulivu na kuwa wavumilivu katika hatua hizi zilizoanza, kwa sababu mchakato wa maridhiano au mchakato wa kujenga mwafaka, mchakato wa mazungumzo sio tukio la siku moja. Kwa hoja hizi na hoja nyingine ni mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi hatua kwa hatua. Kwa kadiri ya utaratibu wa mazungumzo utakavyoendelea, kutakuwa na utaratibu wa kutoa taarifa kwa umma juu ya mambo mbalimbali ya msingi. Lakini tuliona sisi kama chama katika hatua ya sasa tutoe tu hii taarifa ya awali juu ya hoja na ajenda ambazo kimsingi tuliwasilisha kwa ajili ya mazungumzo. Kwa kama nilivyosema, kwa kuwa hiki ni kilikuwa kikao cha mwanzo, pande zote mbili zimejipa wasaa pamoja na mazungumzo ya awali yaliyoendelea kwenda kutafakari, kwenda kushauriana ili kwenda kwenye hatua inayofuata ya mazungumzo. Taarifa zaidi juu ya mazungumzo yanavyoendelea tutaendelea kuzitoa katika hatua zinazofuata za mazungumzo. Katika hatua ya sasa ningependa kujibu maswali kama yapo kutoka kwa wanahabari juu ya taarifa hii ya awali juu ya mchakato wa mazungumzo unavyoendelea. Lakini kabla sijakaribisha maswali, nitumie fursa hii kuzungumzia vile vile mambo mengine mawili ambayo ni vyema kama mtendaji mkuu wa chama nikayatolea kauli. Mosi, mtakuwa mmeona kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2022, siku chache zilizopita, imetoa taarifa kwa umma iliyoambatana na ratiba ya kikosi kazi ya kukutana na wadau kwa ajili ya kupokea maoni na mapendekezo mbalimbali ya wadau. Na ofisi hiyo imetaja kwamba tarehe 24 ambayo ni siku ya kesho mchana, imetaja kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakwenda kutoa maoni mbele ya kikosi kazi. Kufuatia taarifa hiyo ya msajili wa vyama vya siasa, vipo baadhi ya vyombo vimechukulia kama vile Chadema itakwenda mbele ya kikosi kazi kutoa maoni siku ya kesho. Naomba umma ufahamu tu na wanahabari ufahamu kwamba Chadema haitakwenda kesho tarehe 24 kwenda kutoa maoni mbele ya kikosi kazi. Msimamo wetu kuhusu mchakato unaoendelea wa kikosi kazi ni ule ule, haujabadilika. Jambo la pili ambalo ni vyema nikatumia fursa hii kulitolea kauli ni juu ya mgogoro uliopandikizwa ndani ya chama cha NCCR Mageuzi ambao sisi tunaufuatilia kwa karibu. Nasema tunafuatilia kwa karibu kwa sababu katika kipindi cha miaka 6 ya utawala wa awamu ya 5, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imepandikiza migogoro na kubadilisha kiharamu uongozi ndani ya vyama vya siasa, nikihesabu haraka haraka 5 katika kipindi cha miaka 6. Sasa kwa kuwa hili limekithiri la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kushiriki kupandikiza migogoro ndani ya vyama, tunatoa mwito kwa mamlaka zinazohusika za kuisimamia ofisi ya msajili. Ofisi ya msajili, msajili wa vyama vya siasa ni mteule wa rais, msajili msaidizi wa vyama vya siasa ni mteule wa rais. Ofisi ya rais na ofisi ya waziri mkuu ambazo ndio zina dhamana ya kushughulikia vyama vya siasa, vyama vya siasa viko chini ya ofisi hizo kwa namna moja au nyingine, vichunguze utendaji kazi wa msajili wa vyama vya siasa katika kupandikiza migogoro ndani ya vyama vya siasa na vimchukulie hatua msajili na msajili msaidizi, ili wakati huu ambapo taifa letu linafungua ukurasa mpya wa haki, linatafuta maridhiano katika taifa, linatafuta kurekebisha kasoro mbalimbali, vyama vya siasa ambavyo ni wadau muhimu katika kuitafuta haki, wadau muhimu katika demokrasia, wadau muhimu katika siasa, visiingiliwe kwa njia haramu, visitengenezewe migogoro haramu. Kwa upande wetu sisi Chadema, mpaka katika hatua ya sasa tunavyozungumza na nyinyi, tunamtambua kwamba James Mbatia ndiye mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, na tunatoa mwito kwa wadau wote kumulika matendo ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo kimsingi yanavuruga utulivu katika vyama, yanavuruga utulivu katika mchakato ambao umeanzishwa sasa kwa njia mbalimbali, iwe ni kupitia mazungumzo kati ya rais, serikali, CCM na Chadema, iwe ni kupitia mazungumzo ambayo yanaendeshwa na wadau wengine. Mchakato hii inavurugwa katikati na ofisi ya msajili kwa njia mbalimbali. Kwa hili niliona nitumie fursa hii vile vile kulitolea kauli ya chama. Ndugu wanahabari, nikaribishe sasa kama kuna maswali kufuatia taarifa hiyo ya awali. Kama nilivyoeleza, ni taarifa ya awali pande zote mbili. Kama nilivyosema awali, tunashauriana na vyombo vyetu, na katika hatua za baadaye tutaendelea kutoa taarifa zaidi juu ya michakato ya mazungumzo inayoendelea. Karibuni kwa maswali. Karibu.
Asante sana John. Mimi naitwa Khalifa Saidi, natokea The Chanzo. Nilikuwa na maswali matatu. Moja linaweza likawa liko nje ya ulichokusudia kusema, utaangalia kama unataka kujibu au unaweza kupuuza. Swala la kwanza ni kwamba kutokana na hatua yenu ya kukutana na rais, inaonekana ni kama vile baadhi ya wanaharakati ambao walikuwa wakisimama na Chadema in solidarity na kwenye kupigania mambo yenu ni kama vile hawajaonyesha kupendezwa, ni kama vile wameona ni kwamba si hatua nzuri. Nilikuwa na swali kama unadhani Chadema mna wasiwasi wowote kwamba mnaweza mkapoteza support yao going forward, na kama hicho ni kitu ambacho mmekizingatia. Swala la pili ni kwamba kwa nini Chadema mnahisi kwamba mnapaswa muwe tofauti na watu wengine, especially linapokuja suala la kurekebisha hali ya mambo?
Na mambo mengine, lakini hapo hapo kuna mchakato